Kwanza kwa majina naitwa Amadi Bakari Mbugi. Kwa kweli mchezo tulistahili kupata pointi tatu muhimu. Tumecheza, tumepambana, tumepata pointi tatu. Nafikiri tatizo linajulikana kwamba Master Pasi yupo nje takriban mechi hii, nafikiri ni ya tatu hii hapa. Hii nafikiri ni tatizo ambalo linasababisha mpaka sasa tufungi magoli mengi.
Tafsiri yake kwamba Simba inamtegemea Chama.
Yule bana tuseme ndo mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi ambazo zinaweza tukapata magoli kwa kweli. Chama ni fundi kwa ujumla. Ubingwa tunachukua, ubingwa tunachukua. Huu ubingwa safari hatuwezi kuachia hawa jamaa kwa sababu hawa tuliwaachia tu mwaka jana nao kidogo wasipotee kwenye ramani ya soka la Tanzania. Sasa tumeona kama ile midomo midomo yao ishazidi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuachia ubingwa safari hii. Tutahakikisha vikombe vyote tutavichukua. Yaani hao safari hii wao kama wao wapambane na hali zao, sisi tumerudi tena upya. Nani hao ndugu zetu hawa hawana kitu, mimi nakwambia. Yaani hawa mimi nakwambia hawa ni watu ambao wameokotana tu mtaani. Yaani sasa na timu ya wauni. Yaani Yanga ni timu ya wauni. Yanga ni timu ya wauni.
Hebu rudia maneno.
Yanga ni timu ya wahuni ambao wamechukuana tu mtaani, bado tuende tukacheze, ndio wanacheza uwanjani, lakini pale hamna timu.
Na Simba ni timu ya nani?
Yaani Simba ni timu ambayo sisi tunasema sisi ni nguvu moja, ni timu ambayo yani inajiweza kivyovyote vile. Unajua kuchukua ubingwa mara nne mfululizo sio masiara. Hawa jamaa sisi tuliwaachia tu ubingwa kwamba hebu chukua na nyinyi ndugu zetu ubingwa ili kidogo msipotee kwenye ramani ya soka la Tanzania, lakini tumeona ile midomo midomo ishazidi. Sasa tunawaambia hivi, tumerudi tena upya. Ni mwendo wa kuwadonyoa donyoa watoto, ni kupiga kwa kwenda mbele. Sisi ni mpaka tunachukua ubingwa huu. Ni mwendo wa kuwadonyoa donyoa watoto, ni mpaka tunachukua ubingwa. Yaani wao wakae tu wakisema Simba wao Simba, sisi ni kubutua tu, sisi tunabutua tu.
Kwa ushindi wa goli 1-1.
Hilo hilo moja moja sisi tunatosha, ni pointi tatu muhimu. Yaani safari hii nakwambia hivi, ile moja ni wewe magoli 10, sisi ni pointi tatu muhimu ndizo ambazo sisi tunazitaka. Mimi naambia mashabiki wa Simba kwamba sio na wasiwasi. Hii mwaka ni wetu. Hivi vikombe vyote sisi tutachukua. Tunaanzia tuseme na hii ligi tutachukua, FA pia tutachukua. Yanga hana timu. Yanga ni kale kanyota kale ka ubingwa kale kana, yani kale kanyota kale ndio kidogo kana watembelea tembelea. Yanga wakianza kuburuzwa ni mechi wanaburuzwa ni mfululizo. Hamna timu pale.
Maneno hayo unayatoa kwa sababu ya ushindi wa leo?
Sio ushindi wa leo. Yanga anajulikana bana. Yanga yeye huwa kawaida yake akiwa na motisha ya kufunga anafunga, lakini yeye akipoteza tu, yani akipoteza mechi moja tu, zinazofuata zote Yanga anapoteza. Yanga sisi tunamjua toka huko nyuma. Hakuna timu pale. Yani wale ni kale kanyota tu kana tembelea tembelea kale kanyota. Lakini akikungutwa mechi moja huyu, mimi nakwambia zinazofuata ni sare kanyukwa, ni sare kanyukwa. Na hivyo ndo anapotea maboya hivyo. Shughuli ndio inaishia hivyo hivyo yani. Kwa kweli unajua Simba ni timu kubwa. Unajua Mgunda bana kweli ni kocha mzuri, lakini sasa Mgunda ni mdogo kuliko Simba. Sisi lazima tupate kocha ambaye kidogo ni mzoefu, ambaye anaweza akajua kwamba hii Simba niweze kuichekecha vipi. Kweli Mgunda anajua, lakini sasa kwa kukinoa kikosi cha Simba bado, yani labda tumweke yule awe msaidizi, tupate kocha mkuu, sio Mgunda.
Kwa hiyo kocha Mgunda bado hatoshi kwa Simba.
Bado hatoshi kwa sababu Mgunda unajua ana masiara mengi. Ana masiara mengi. Kama Kibudenis leo hayupo kwenye mchezo kabisa, Kibudenis anacheza ovyo ovyo, yeye Mgunda akatulia tu. Ambao ni sababu ambayo ilibidi ifanyike mapema. Kwa hiyo Mgunda lazima naye kwenye sababu ajitathmini sana. Yeye ndo atakayesababisha mpaka naye tumfurushe vilago. Sisi Simba tulembi mwandiko. Sisi kocha ukifanya vizuri wewe ndo rafiki yetu. Ukizingua sisi ni mbele yao, wewe nenda kacheze.
Lakini amefanya vizuri hata kimataifa.
Kufanya vizuri sio tatizo. Kufanya vizuri inategemea na wachezaji wanajituma vipi uwanjani. Unaona, sisi kufanya vizuri ndo kawaida tu kiujumla. Tunafanya vizuri, sisi tunatangaza soka tu kule kimataifa. Kwamba yeye Mgunda asije akafika kwamba yeye timu alivyochukua sasa ndio inafanya vizuri kwa sababu yake. Ile timu ilikuwa inafanya vizuri na makocha wengine pia walopita. Kwa hiyo yeye ni sasa kama anaongezea tu pale walipoishia wenzake, yeye anaongezea tu mbele.